Okay, katika michezo na burudani leo Ngosha TV inaweza kukuangazia katika hizi klabu za Tanzania kuweza kukujuza ni vipi maendeleo yao na katika hususan swala zima la kujiandaa na msimu ujao. Na hapa mezani na kuletea hiki ndiko kikosi kipya cha kwanza Simba Sports Club msimu ujao, nani abaki nani atoke. Ikiwa ni kikosi kipya cha Simba ambacho namba 1 kabisa hapa tunayo Aishi Manula. Namba 2 tunaye Shomari Kapombe, namba 3 tunaye Mohamed Husseini, namba 4 tunaye huyo Kisiki Joash Onyango, namba 5 hapa tunamuona Henok Inonga Baka, namba 6 hapa tunamuona Tadeo Lwanga, namba 7 ni mzee wa kuwakera Bernard Morrison, namba 8 ni Rally Bwalya, namba 9 akiwepo huyu John Bocco captain kabisa. Namba 10 tunaye Christian Mugalu, namba 11 tunaye Peter Ban. Pia basi weza kuzijua zile sajili mpya za Simba Sports Club ACC mpaka sasa hivi. Zijue sajili mpya za Simba Sports Club mpaka sasa hivi. Umo tunaweza kumuona Jimson Mwinuke, hiyo nayo ni ingizo jipya. Tuna Jeremia Kisubi, hiyo nayo ni ingizo jipya. Tuna Yusufu Mhilu, hiyo nayo ni ingizo jipya. Tuna Dennis Kibu, naye ni ingizo jipya. Kuna Israeli Mwenda, naye ni ingizo jipya. Kuna Peter Banda, naye ingizo jipya. Huku tuna Henoki Inoga Baka Varane. Hiyo zote ni ingizo jipya ambazo au mapro manguru ameweza kushuka hapo Simba Sports Club. Pia tetesi ya klabu ya Simba imemaliza na nyota wa kutoka klabu ya Tango ya Senegal Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24. Taratibu zote za usajili zimefika pazuri na atajiunga na timu kambini huko Morocco. Huyo ni striker kabisa huyo wa klabu ambaye amejiunga na klabu ya Simba Sports Club na nyota kutoka klabu ya Togo ya huko Senegal Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24, na taratibu zote za usajili zimefika pazuri na atajiunga na hicho kikosi huko kambini Morocco. Pia tukenda kwenye tetesi, kuna tetesi huenda kufanyika mabadiliko madogo kwenye kanuni ya usajili wa wachezaji wa kigeni kwa timu za ligi kuu Tanzania bara kuanzia msimu ujao na kuruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 na watakaoanza kwenye mechi wawe 7 tu. Kwa hiyo tetesi huenda kufanyika mabadiliko madogo kwenye kanuni ya usajili wa wachezaji wa kigeni kwa timu za ligi kuu Tanzania bara kuanzia msimu ujao na kuruhusu kusajili wachezaji wa kigeni 12 na watakaoanza kwenye mechi wawe 7 tu. Na kule Jangwani kumekucha, timu ya wananchi wakati wowote kutokea sasa, winga machachari na hatari Ducapel Moloko aliyekuwa anakipiga katika klabu ya AS Vita atawasili nchini kwa ajili ya kukamilisha usajili na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Morocco mwenye umri wa miaka 23 anajiunga na Yanga ili kuja kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda aliyetimkia nchini Morocco. Kwa hiyo uwezo na maarifa na ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo huyu ni kiungo kabisa huyo kutoka hiyo timu ya AS Vita, aweza kutua na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Pia klabu ya Dar es Salaam Yanga African inadaiwa kuwa itamwacha mchezaji wake Juma Makapu ambaye ametumikia klabu hiyo kwa kipindi kirefu. Makapu amekuwa na kikosi cha Yanga Sports Club kwa kipindi kirefu, lakini ameshindwa kabisa kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Inadaiwa kuwa Makapu anaweza kujiunga na klabu ya Mtibwa Sugar muda wowote kuanzia sasa. Pia vyombo vya habari huko nchini Morocco vimeripotiwa kuwa kiungo wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama anatarajiwa kusajiliwa na klabu ya FAR Rabat kwa dau la dola 6,000 ambazo na shilingi bilioni 1.3. Kwa hiyo upande wa Chama mwenyewe amekanusha Akisema hizo taarifa nimeziona kwenye Instagram kaka, bado nina mkataba wa miaka 2 na sijaambiwa lolote. Wakati huo huo, wiki moja ya nyuma mchezaji huyo alikaririwa kupitia kurasa wake wa Instagram alipokuwa mubashara live akisema yupo tayari kuondoka na kwenda timu yoyote kama tu mabosi wa Simba watakubaliana na timu hiyo. Kwa hiyo mmoja wa mabosi kutoka Simba Sports Club amefunguka kuwa ofa ya Chama ni kubwa, hawezi kuiachia, ila anaiweka sawa kabla ya kukamilisha dili hilo. Kwa hiyo Mr. Francis Chota Chama Mwamba Lusaka bado hajaweza kutuweka bayana kuhusu hili swala. Ukonde apigwa chini uko Yanga. Huyo ni striker Ukonde apigwa chini Yanga. Uongozi wa klabu ya Yanga umempa mkono wa kwaheri kiungo mshambuliaji wa UD Songo Jimmy Ukonde baada ya kushindwa kuonyesha uwezo wake waliokuwa wanautegemea. Ukonde anaondoka leo, hata kuwa miongoni mwa nyota tunaotarajia kuwa nao msimu ujao kwa lengo la kuona tunaonyesha ushindani wa ligi kuu ya ndani na kimataifa. Ni mchezaji mzuri lakini hafiti mahitaji ya kocha. Kocha aliseza kusema kwamba Ukonde apigwa chini huko Yanga baada ya kuweza kumpima wakaona uwezo wake bado haulizi. Dau la Tuisila Kisinda kutoka Dar es Salaam Yanga African kwenda RSB Berkane ni US dola 1,500 sawa na milioni 347.8 za Kitanzania. Kwa hiyo sambamba na ada hiyo ya uhamisho, Berkane inagharamia safari ya Yanga Sports Club kwenda na kurudi Morocco na gharama zote za kambi nchini humo kwa muda wa wiki 2 katika kituo cha kisasa kabisa cha michezo nchini humo cha King Mohammed V. Kisinda alibakisha mkataba wa miezi 5 tu na wanajangwani hao, hivyo ili imekuwa biashara ya faida sana kwao kuwahi kufanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Gharama za uhamisho, safari na kambi na klabu hiyo ni kiasi cha zaidi ya milioni 600. Ukiongeza na kung'olewa kwa uongozi wa Dar es Salaam Yanga African katika hii. Kumbuka Yanga ina washamaliza na AS Maniema hawana deni. Kwa hiyo Kisinda alionyesha dalili ya kutoka kuongeza mkataba mpya. Hivyo kama viongozi wa Yanga wasingefanya hii biashara, ni dhahiri angeondoka huru na kuingia naye tena mkataba mpya kwa fedha nyingi. Usajili wake umeipa klabu hiyo pesa za kusajili wachezaji wengine kina Du Capel Morocco. Pia umeipa klabu kambi nzuri kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Okay, kwa hiyo hizo ndizo tetesi za soka za hapa nchini Tanzania katika au manguli kabisa pande zote kuweza kujiandaa na msimu ujao. Kazi yetu ni kuweza kujulisheni nyinyi nani kaingia, nani katoka. Kwa hiyo cha kufanya hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe, unakuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni Jumamosi njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.